Wananchi wa mtaa wa Lwenge, kata ya Kalangalala, mkoani Geita wameanzisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja kwenye shule ya msingi Mseto ili kupunguza changamoto ya wanafunzi zaidi ya 1000 ambao wanatumia vyumba 12, huku shule hiyo ikiwa na uhitaji wa vyumba 24. Wakizungumza na EATV, mkuu wa shule na wananchi wa eneo hilo wamesema kuwa wamewiwa kufanya ujenzi huo kwani kuna changamoto ya madarasa ambapo pia walimu hawana ofisi.
Vyumba hivyo 12 ni vichakavu, ambapo vitatu tu kati ya hivyo ndivyo walau vinaweza vikaonekana kama madarasa. Shule haina ofisi ya walimu. Walimu hutumia chumba cha darasa ambacho pia ni kichakavu.
Shule hii ya Mseto iko mjini na iko katikati ya mji, lakini ukiangalia majengo yake yamechakaa kweli.
Kama tumesema ni kokoto kiasi fulani, tumeagiza kamati tuwe wawazi na wananchi wafahamu. Naposema wananchi wafahamu, punde baada ya mradi kukamilika lazima tuwaite wananchi wetu tuweze kuwasomea mapato na nini? Mapato na nini? Tuwasomee mapato na matumizi kwa sababu ni haki yao ya kimsingi.